Na sisi tuna mapato. Sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, TFS wanaizidi halmashauri mapato, na TFS ni mkaa tu na mbao. Sisi tuna mchanga, tuna kokoto, tuna mbao, tuna vifusi, tuna madini ujenzi. Tulichukua hapo Ilala, wakaja pale Homboza kuangalia ruti, walipiga pale siku 14 wanapima mizani. Nilimwomba Mheshimiwa DC Ilala, ndugu yangu Edward Mpogoro, kwa siku ruti Homboza ni malori 500 kwenda na kurudi. Aiweka mzani pale ofisi nyumbani kwa makamu wa rais pale barabarani. Sasa tuseme kwa siku ni tripu 100. Halmashauri mnakusanya tripu 30, 70 zinaenda wapi? Na mchanga mnasomba usiku kucha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tuna hiyo operation inaendelea. Na sasa hivi tukimshika mtu gari halitoki. Na nilikuwa naomba mwenyekiti tulizie kama mnaona inafanya, kama itafaa, pitisheni by law kupitia baraza. Mtu anayeiba mapato ataipishwe gari. Inawezekana kama kweli mna mchungo na mapato, pitisheni hili. Yeyote akishikwa ameiba, ametorosha madini ujenzi, kama ni lori tuchukue lori liwa halmashauri. Tukifikia kiwango hicho, madiwani najua tuko safari moja, sio halmashauri yenyewe. Kuna halmashauri fuatilieni. Ukishikwa unatorosha manani mapato unataifishwa. Hapa tulikuwa na 50,000, 200,000, tukasema twende kwa juu milioni 8, milioni 1 ipo kwenye barua ambayo mlipitisha. Tumesimamia hapo, na gari lolote linalokamatwa isitozwe chini ya milioni 1. Ukitoza chini ya milioni 1, pesa uliyopunguza unalipa wewe. Lazima gani tufaidike na mapato tulionayo Kisarawe. Sisi sio wakusanya bilioni 5, bilioni 4. Tunatoa mchanga wote unaojenga Jangwani, mchanga wote unaojenga Kisarawe, viwanda vyote vya simenti vinachukua pakaroli. Kwa hiyo tusimamie ndugu yangu, na mimi sina mzaha, sina mzaha kweli kweli, na namshukuru tumepata kamati ya usalama iko imara na tumeongezwa na askari wengine, mheshimiwa mbunge, wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi tuna package ya kutosha na magari yetu ya tumeletewa magari mapya bado moja. Kwa hiyo sasa hivi mheshimiwa mbunge ukisikia show ni show kweli kweli, hatucheki na mtu, na kituo pale kinapanuliwa kinaongezwa ukubwa. Lakini waheshimiwa madiwani, kuanzia jana nimeelekeza pikipiki zote, gari zote za abiria zitakaguliwa kwenye vizuia mpaka msafara wangu zikiwa zinarudi mjini za daladala. Watu wanasema oh, unaleta usumbufu, magari yanasimamishwa. Mbona traffic light Dar es Salaam yanasimamishwa, unasubiria foleni? Kwa hiyo gari lolote likivuka OCD, tuma namba, tunakamata na chako faini. Kila mtu atakaguliwa. Kuna wizi mkubwa wa ng'ombe wa usafirishaji wa nyama kutoka Katani zinaenda Dar, ambayo inaleta migogoro na Wamang'ati na baadhi ya sehemu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, Marumbo hatuna mgogoro wa wakulima na wafugaji, kuna mgogoro wa wezi wa ng'ombe na wa mang'ati. Nimeitisha mkutano, nilikuwa na watu zaidi ya 600 na mwenyekiti wa Dunda ametoroka, amekimbia, ng'ombe wa watu umeibiwa. Kwa hiyo mheshimiwa madiwani, tusiingie kwenye siasa ya kupotosha. Mimi nina vyombo vinafanya kazi vizuri mno, kila mtu atende haki yake. Kuna mwananchi alisema amelishwa shamba lake. Tulikuwa na diwani, mheshimiwa diwani wa yuko wapi wa Kibuta, yule dada viti baru huyu hapa, nikatoa 30,000, gari zikaenda mpaka eneo la tukio, hakuna alicholishiwa. Ni kesi ya zaidi ya miaka 4. Wanatuma hizo picha wanasambaza eh. Na mimi sasa hivi nimesema diwani, ukinitumia message shamba limeliwa, sijui mgogoro, na washa gari naenda. Kwa hiyo kabla hujanitumia jambo jiridhishe. Ukisumbua serikali tunakuwajibisha. Hilo liko hivyo. Unapotuma habari hakikisha kweli. Mimi nimeenda pale nimechukua picha zote, kumbe kesi yake 2021 na ikaingizia humo humo na analia. Mwingine juzi kaenda Dodoma anasema DC ng'ombe wake wamekula mashamba. Mimi hata andama sina, ndio anazunguka hivyo. Kwa hiyo watu wasitumike vibaya.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.